Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Lava Lava, Mr. Love Bite. Amekiwasha vibaya mno katika stage ya Wasafi Festival 2024. Kuna mengi zaidi tutatamani kuyasikia eh. Anakaa kitambo lakini akirudi stejini leo umeweza kuwateka wana Mbeya, wenye kiusa wa huku. Wagumu kweli kuelewa bwana. Hongera sana kwa performance nzuri Lava Lava.
Mimi nashukuru sana na kiukweli nimefurahi, nimeenjoy. Kama ulivyoona vibe ilikuwa kubwa, mashabiki furaha yao imepitiliza, lakini baada ya kuingia wametulia na burudani imeendelea. So tunawapenda sana wanaambia, japokuwa ndio hivyo, lakini yeah, hivyo.
Ni wakati mgumu sana ulipoingia, watu wengi walikuwa wanajiuliza Lava Lava ataweza kuwatuliza, lakini tumeona wametulia. Siri ni nini ya kuweza kuongea na mashabiki namna vile na mpaka unawaweka wote mnakuwa kwenye akili moja?
Kiukweli nikwambie tu kitu. Ukiona unapangwa kwenye list ya msanii labda watatu kutoka mwisho au wa pili kutoka mwisho, manake hata mkubwa amekuamini kama wewe una hiyo power ya kukabiliana na chochote kitakachotokea. So fujo ilikuwa kubwa, lakini ingekuwa ni mbaya sana baada ya fujo afu angepanda Simba, ingeonekana mimi siwezi kutuliza ile ghasia. Kwa hiyo Mwenyewe.
Aje mwenyewe mkubwa.
Kwa hiyo nafikiri watu wameniamini na watu wanatupenda, wameweza kutulia na burudani imeendelea. Hiko ndio kikubwa, tunawashukuru kiukweli.
By the way, mashabiki wameonyesha mapenzi yao makubwa sana kwako, haswa namna gani ambavyo ulivyowapigia list ya nyimbo ambazo wao hawakutegemea pengine kuzisikia. Leo ilikuwa ni show ya namna gani na maandalizi yake ilikuwaje?
Always unajua sisi bana, nikiona mwanangu Juki once again on stage kinawaka.
Mambo ilikuwa kali sana.
Tunawasha, yani always tunawasha. Hapa DJ Juki, hapa Love Bite kinawaka kila sehemu, kila mkoa.
Kwanza hongera bwana.
Shukrani.
Nasikia back vocal fulani kwa mbali nikasema yupo wapi? Hongera sana.
Shukrani, shukrani sana.
Sauti imekauka?
Sauti iko fresh.
Jamani.
Baridi
nyimbo saba.
Maji yamemwagika sana naye kashushia Lava Lava. Lava Lava, leo tumeona namna gani ambavyo mashabiki wanatamani kupata ladha nzuri kila siku hadi siku. Wategemee nini zaidi mara baada ya hii ya leo hapa Mbeya kuisha sasa?
Mawe juu ya mawe mzee wangu. Mimi sasa hivi sicheki na mtu. Sicheki na wowote.
Tunza wako kwa mawe?
Tuna mawe juu ya mawe mzee wangu. Yes.
Wamekaa kitambo kirefu sana, masikio yao kama amepoa fulani.
Tunawasha mashabiki wasijali, wakiwa tumekaa kimoja, wakiwa na kobe kainama ujue Yes, yeah.
anatunga sheria. Mwapa sana mapiano, mwapa sana nyimbo za vibe za kucheza. Wategemee nini kingine?
Chochote watakachotaka mimi niko vovote. Simba anakwambiaga vovote vile. Wakitaka chini tunadondoka chini, wakitaka juu tunadondoka juu, wakitaka katikati tunadondoka vovote, hata segele tunaondoka nazo. Yes.
Sijamuona shemeji leo, wifi.
Wife yupo nyumbani, yule mama wa familia.
Anatulia, hatujazoea.
Usijali, usijali. Ndapata mtoto saa ngapi? Tulia.
Lava Lava, nikisema wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanatulia kwenye mahusiano yao, nitakuwa napatia.
Kiukweli yes, of course 100%. Yes.
Sisi ni watu wa kutulia.
Unaamini kwa nini wasanii
umejiingiza?
Ni watu wa kutulia.
Unaamini kwa nini wasanii wengi sana kwenye issue ya mahusiano wanakuwa hawawezi kumaintain mahusiano kwa muda mrefu?
Sio hatuwezi, ila hatuaminiki. Wasanii tumezungukwa na wanawake wengi wanatupenda. Wasanii yani kila mtu anaamini msanii kupata mwanamke rahisi. Kwa hiyo tunahitaji wanawake wavumilivu sana kwenye kutumikia mapenzi yetu, lakini kutulia tunaweza. Shida ni wanawake tu wenyewe washindwa kutuelewa. Yes.
Hamueleweki tatizo.
Ni kwa sababu ya mazingira tuliokuwa nayo na hatulaumu, ndo Mungu atuumba hivyo. Yes.
Sawa. Zungumzie Diamond Platnumz, tunaona mara zote amekuwa bega kwa bega na wewe. Nyimbo mfululizo ambazo tunaona anakupa support kubwa zaidi ikiwa kama msanii wake, lakini ni miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi Afrika nzima hata duniani sasa hivi.
Simba always, unajua akiwa mwituni, akiwa sehemu yote anawinda, anakamata, anakula, anameza. So shout out to my boss Diamond Platnumz Simba. Mimi namshukuru sana.
Anapigwa vita nyingi sasa hivi.
Ndio hivyo, ndio maisha tuliochagua, haina shida. So mimi namwambia tu tukaze buti twende mbele. That's it man.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.